Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-akhyar tayyibin wa ala ashabihi al-abrar al-mujahidin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin wa yaqinin ila yawmiddin, wa ba'd. Ya ayyuha al-ikhwatu al-kirama, usikum والنفس بالتقوى الله، واعلم أن التقوى الإله هو امتثال أوامره واجتناب النواهي والفوز لمن اتقى فوزا عظيما. Kila sifa kamilifu isiyokuwa na upungufu inamstahiki Allah, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye anastahiki sifa na shukrani iliyo kamilifu, na yeye peke yake ndo anastahiki kutegemewa kwenye hilo, hata kama kuna viumbe vake wanaofaa kushukuriwa pia, lakini shukurani na sifa ya viumbe ni tofauti kabisa na sifa ya Muumba. Nashahidilia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mpweke, na nashahidilia kwamba bwana wetu kipenzi chetu Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake. Mwenyezi Mungu, nataka uzimimine kwa wingi rehma na amani kwa bwana huu na watu wa nyumbani kwake wale waliotakasika na masahaba wake wale bora waliojitoa kwa juhudi zote mpaka dini imetufikia hapa tuliko, mbali sana na nchi alokaa, aloishi, alofundisha Uislamu bwana wetu Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kujihusia tumche Allah, na tufahamu tu kwamba kumcha Allah ni formula moja, kutekeleza maamrisho yake na kuachana na makatazo yake, na hakuna kufaulu zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu. Katika hutuba yetu ya leo, nikiendeleza yale aliyotutangulizia imamu wa msikiti, kwanza nitakumbusha kuwa tuko katika mwezi aliozaliwa bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, Rabiul Anwar, mwezi wa mavuno yenye nuru. Rabiul Awwal, mwezi wa mavuno ya kwanza, kwa sababu Rabia ziko mbili kwenye kalenda ya Uislamu. Kuna Rabiul Awwal mwezi huu na Rabiul Than mwezi utakaofuata. Naye mtume wetu kazaliwa katika mwezi huu kwa itifaki ya wanachuoni wote duniani wa Kiislamu, isipokuwa tarikhi ndio ina ikhtilafu. Baadhi wakasema tarikhi ya kwanza, wengine wakasema tarikhi ya 12, wengine wakasema tarikhi ya 28, na hapakuwa itifaki kwenye tarikhi ya kuzaliwa mtumi, lakini kuna itifaki kwenye mwezi aliozaliwa, kwa sababu mwenyewe mtumi amesema kazaliwa katika mwezi huu. Na hatuna budi katika hutuba yetu tutaendelea kumzungumza bwana huu mtukufu, ambaye mtumi huu ukisema ni mtukufu unaumiza watu wengi katika dunia. Wa ma'al asafin shadid, pamoja na sikitiko kubwa, wanaoumia ukimtaja mtume kuwa ni mtukufu si maadui wake tu, yani si wasio Waislamu tu, hata na wale wanaojiita Waislamu, kuna wale ukitukuza mtume wanachukia.
Kuna wale ukitaja jambo la kumsifu mtumi wanachukia, kumtukuza mtumi mtu achukia, alafu wanadai yeye ni Muislamu. Sikitiko kubwa, na hili lisikushangazeni. Allah anamwambia huyu mtumi katika Quran, wama arsalnaka, hatujakutuma wewe Muhammad, illa kafatan linnas, isipokuwa kwa jumla ya watu wote duniani, bashiran wa nadhira, uje kuwa wewe ni mtangazaji na muonyaji, lakini akthara nnas la yaalamun, wengi katika watu hawatambui hili. Na katika hawa kuna wasio Waislam na hata Waislam. Mtu anakuja anakuambia mtumi ni mtu wa kawaida. Narudi, baba yako si wa kawaida kama wewe, alafu mtumi wako tu ndo wa kawaida. Akiwa mtumi ni wa kawaida, mbona baba yako atajwa kwenye adhani? Akiwa mtumi ni wa kawaida, mbona baba yako hajakuwa, au jina la baba yako, jina la babu yako, jina la mfalme wako halikuwa sababu yako kuwa Muislamu? Bali sababu ya mtu kuwa Muislamu inatajwa majina mawili, la ilaha illa Allah. Jina la kwanza ni Allah, la pili Muhammadur Rasulullah. Alafu wewe wasema ni mtu kama mimi. Hatujakataa, huwa albashar, mtume ni mtu, la kalbashar, lakini si kama mimi. Hatujasema ni Mungu wala ni malaika wala ni jini. Mtume ni mtu, lakini si mtu kama wewe. Kama hivyo nyumba kumi wako ni raia, lakini si raia kama wewe. Maire de la ville hapa ni raia, si raia kama sisi. Rais wa nchi hii ni raia, si raia kama sisi. Kwa hiyo tusimtelemshe mtume kiasi hiki. Waislamu tumeona sifa, utukufu wa mtume tunaufanyia uadui, lakini kwanza mtume tunamfahamu. Hebu tuanze kwenye jina lake, huwa Muhammadun. Jina lake aitwa Muhammad. Maana yenyewe ya jina tukaitoa kwenye Kiarabu kuipeleka kwenye Kiswahili. Maana ya jina ni mfano maison, maana yake ni neno ya Francais, mkiswahili maana yake nyumba. Sawa? Sasa neno Muhammad ni Kiarabu, mkiswahili maana yake mtukufu. Alafu kuna mtu anachukia mtume kusifika, kuna mtu anachukia mtume kutukuzwa. Mungu anamtuma mtume wake, anamchagulia jina, anampanga jina lake Muhammadun katika lugha ya Kiarabu, yaani alladhi yuhmadu, yule anayetukuzwa. Wa yastahiqu athanau, na ambaye anapaswa kusifika. Ndio maana ya neno Muhammad, kwa sababu asili yake ama masdari yake katika lugha, rasinu linguistike ya neno yenyewe ni hamdun. Ndio maana kwenye swala tunasemaga alhamdulillah, sifa ni za Mwenyezi Mungu. Hiyo hamdun ndo rasinu linguistique. Tukasema Muhammadun ni mwenye sifa ama mwenye utukufu. Sasa akitukuzwa mtume, Muislamu anachukia. Ikielezwa sifa za mtume, utukufu wa mtume, Muislamu anachukia. Jameni, huyu mtume ni mtukufu na utukufu wake hatuwezi kumaliza kuuzungumza, ila mimi leo napendelea tukuzungumzieni jambo limoja tu ndogo, si utukufu wa mtume bali utukufu wa kabri ya mtume. Sizungumzii utukufu wa mtume, kwani utukufu wake ni mwingi sana. Mimi nataka kidogo tuzungumzie utukufu wa kabri yake. Mtume amekufa, amezikwa, kabri yake ina utukufu gani? Na akituwezesha Mwenyezi Mungu, sijaleta maneno ya kichwani pangu, tutarejelea kwenye kitabu chake na sunna ama hadithi za mtukufu mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na maneno ya wale waliomuona mtume, yaani masahaba wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, katika aya ndefu, nachukua sehemu ambayo inatulenga kwenye khutba yetu, akimwambia mtume kuhusu wanadamu, kuhusu makafiri, kuhusu Waislamu, anasema walau annahum, na lau kwamba wanadamu, idh dhalamu anfusahum jauk, pale ambako watadhulumu nafsi zao na kufanya madhambi, watakujia wewe Muhammad. Fastaghfara Allah, Alafu wamuombe Mwenyezi Mungu msamaha pale ambako wewe mtume uko. Wastaghfara lahumur rasul, na wewe Muhammadun ukawaombea wao msamaha, la wajadullah, hawa wanadamu watamkuta kwamba Mwenyezi Mungu tawaban rahima, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe na kuwahurumia. Ukaenda kwenye tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir, anatuambia maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu amependelea kwamba Muislamu kafahamu unafanya dhambi, muendee mtume, umwambie mtume niombee msamaha kwa Mungu, alafu Mungu atakuombea msamaha, mtume atakuombea msamaha na Mungu atakusamehe. Ndio Ibn Kathir anasema. Sasa hii ni bahati kwa wale walioishi na mtume. Akifanya dhambi alikuwa anamuendea mtume, anamwambia mtume nimefanya hivi na hivi na hivi, niombee msamaha kwa Mungu. Mtume anamwombea msamaha. Sasa sisi ambao hatuko pamoja na mtume, ameshakufa mtume, anazikwa mtume, sisi tuna nafasi gani kwenye aya hii? Huyo huyo Ibn Kathir. Tena huyu Ibn Kathir mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Manake sisi masufi tumkubali na ndugu zetu masalafi pia wamkubali, kwa sababu mwanafunzi wa mwalimu wao. Ibn Kathir katika tafsiri yake ya Qur'ani analeta hikaya, anasema alhikayatu mashhura, kuna kisa kinachofahamika sana kilicho mashuhur kwa masahaba na katika Uislamu. Anil Utbi, hiki kisa kinakuja kutoka kwa Utbi ambaye ni tabi'i, karne ya pili. Utbi huyo Utbi Aba Abdurrahman al-Utbi qal, anasema kuntu jalisan inda qabri nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, iko siku mimi Utbi nilikuwa ninakaa karibu ya kaburi ya bwana mtume Muhammad. Yeyote leo ziko hata kwenye application tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir, tafsiri yake ya Quran, tafuteni, nendeni kwenye aya hii msome kisa hiki. Anasema kuntu jalisan inda kabri nabi, nilikuwa mimi nakaa karibu ya kabri ya bwana mtume Muhammad. Fajaa al-arabi, akaja mwarabu mmoja, faqal, akasema assalamu alayka ya Rasulullah, akamsalimia mtume, amani kwako ewe mjumbe wa Allah. Sami'tu Allah yaqul, nimemsikia Mwenyezi Mungu. Huyu mwarabu ndio anasema, akielekezea kauli yake kwa kabri ya mtume, anamwambia mtume ndani ya kabri, assalamu alayka ya Rasulullah. Anatumia kafu ya khitabu. Wanaojua lugha ya Kiarabu, ukitumia neno kafu katika kuongea kwako, ina maana unayemuongelea uko naye fasa fasa. Assalamu alayka, amani kwako wewe mtume, ni kama mwenye kumuona. Kisha anasema sami'tu Allah yaqul, niliwahi kumsikia Mwenyezi Mungu anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum jauk, lau kwamba wanadamu pale wanapodhulumu nafsi zao na madhambi watakujia wewe Muhammad. Fastaghfirullah, wakimuomba Mwenyezi Mungu msamaha pale uliko wewe Muhammad. Wastaghfara lahumur rasul, na wewe Muhammad ukiwaombea msamaha kwa madhambi ile walioyafanya, lawajadullaha tawaban rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe na kuwarehemu. Waqad ji'tuka, Mwarabu anamwambia mtume, waqad ji'tuka, na hakika mimi nimekujia ewe mtume. Hapa anaongea na kabri ya mtume, mtume ameshakufa, hatuongelei mtume, tunaongelea kabri ya mtume. Huyu Mwarabu anamuelezea mtume, waqad ji'tuka, ewe Muhammad, nimekujia mimi, mustaghfiran lidhambi, nikiomba msamaha wa dhambi yangu, mustashfi'an bika ila rabbi, napitiza msamaha wangu kwako wewe Muhammadi, ili wewe uniombee msamaha kwa Mola wangu. Thumma anshaa yaqul, kisha akatengeneza maneno. Alikuwa ni poete huyu, anasifika kuwa poete mkubwa na ameandika vitabu vingi sana vya poezia ya Kiislamu. Akatunga poeme yake akasema, ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhimu, ewe Muhammad, wewe ndiye mbora wa wale wanaozikwa katika makaburi na kutukuza wewe. Fataba min tibihinna alqaa wal akamu, kupitia kuzikwa kwako wewe vimetakasika vilivyo juu ya ardhi na vilivyo chini ya ardhi. Nafsi fidaun liqabri anta sakinuhu, Anamwambia Mtume, roho yangu, nafsi yangu ni rehani ya kabri hii ambayo inakuweka wewe Muhammad. Fihi alafafun wa fihi aljudun walkaram, katika kabri hii mna kitukufu, mna kilicho kisafi na mna kile chenye heshima. Thumma ansarafa al-arabi, akamaliza maneno yake hayo akaondoka. Faghalabtani aini, Utbi anasema macho yangu yakawa mazito, yani akapata kausingizi. Faraaitu nabi fil manam, akaona Mtume Muhammad, akamuota Mtume katika usingizi wake. Faqal, akamwambia Utbi, ya Utbi, ewe Utbi, ilhiqul arabi, mfuate yule Mwarabu, mkutana na yule Mwarabu. Fabashiruhu, umwelezee anna Allaha qad ghafara lahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ameisha msamehe. Sallu ala nabi. Hakumuomba mtumi msamaha huyu. Huyu ni tabi'i, hakumuona mtumi kama sisi. Amezaliwa mtumi ameshakufa. Hii ni kisa cha karne ya pili ya Uislamu, 2 siècles baada ya mtumi. Ameenda kulilia madhambi yake kwenye kabri ya mtumi. Mtume akamuotesha yule mwenye kuwa kaburi karibu ya kaburi yake, nenda umwambie yule jamaa Mungu ameshamsamehe. Sasa akisifiwa mtumi, Muislamu unachukia, wakati kabri ya mtumi tu ina masifa ya maajabu. Aya hii chukua tafsiri ya al-Imamu Baghawi, chukua tafsiri ya al-Imamu al-Qurtubi, samahani. Al-Imamu al-Qurtubi anatuletea kisa chingine ambacho kinakuja kwenye hadithi. Ibn Kathir ametuletea hikaya, lakini Al-Qurtubi anatupa hadithi, hadithi ambayo imepokewa na Al-Imamu Ali bin Abi Talib annahu qala, ambaye Al-Imamu Ali sahaba wa bwana mtumi, khalifa wetu sisi ahlu sunnah wal jamaa, imamu wetu sisi ahlu sunnah wal jamaa, Al-Imamu Ali anasema qadima alaina al-Arabi baada ma dafana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi thalathati ayyam, aliwahi kutujia Mwarabu mmoja siku tatu baada ya kumzika Mtume Muhammad. Sasa hiki ni kisa cha masahaba sasa, wale walioishi na Mtume, tena si sahaba wa n'importe quel niveau, bali ahlu baiti wa Mtume, mdogo yake na bwana Mtume. Ali anaitwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, Mtume anaitwa Muhammadun ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yule mtu ambaye Ali anamuita tate ndiye yule yule ambaye Mtume anamuita tate. Kwa hiyo baba yake na Ali ni baba yake mdogo na Mtume Muhammad. Sasa Ali anaeleza maneno ya kaka yake, anasema hivi: qadima alaina arabiyu baada ma dafana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi thalathati ayyam, ametujia Mwarabu siku tatu baada ya kwamba tumeshamzika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Famara binafsihi ala qabrihi, akajiangusha kwenye kabri ya bwana Mtume Muhammad. Waislamu, twazungumzia utukufu wa kabri ya Mtume. Ninyi mnaochukia utukufu wa Mtume potelea mbali. Sasa hebu sikieni utukufu wa kabri yake kabla hatujazungumzia utukufu wake. Farama binafsihi ala kabri rasul, akajiangusha yeye kwenye kabri ya Mtume. Fahatha ala ra'sihi min turabihi, akawa anapaka udongo wa kabri ya Mtume kwenye uso wake. Faqal, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Qulta ya Rasulallah, uliongea ewe mjumbe wa Allah. Wasami'na qaulak, na sisi masahaba wako tulisikiaka maneno yako. Huyu mwenyewe ni sahaba, mwenye kueleza hadithi ni sahaba. Anasema Mtume, uliongea na sisi tukayasikia maneno yako. Wawaaita anillah wawaaina ank, na umezingatia maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi tukazingatia maneno kutoka kwako. Wa fima anzala Allahu alaik, na miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuteremshia ewe Mtume na tukayapokea.
Walau annahum idh dhalamu anfusahum. Akasoma aya ile ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tukifanya madhambi tumwendee mtume atuombee msamaha. Kisha anasema waqad dhalamtu nafsi, na mimi nimeisha idhulumu nafsi yangu na madhambi. Wajituka tastaghfiru li, na ninakujia ewe Muhammad uniombee kwa Mungu msamaha. Anaelezea kabri ya mtume, haelezei mtume hapa. Mtume ameshakufa, mtume amezikwa, siku tatu baadaye ndo huyu anakuja anasema tastaghfiru li, ewe Muhammad niombee kwa Mungu msamaha. Al-Imamu Ali anasema katika hadithi, fanudiya min al-qabr, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Al-Imamu Ali asema fanudiya min al-qabr, sauti ikatoka toka ndani ya kabr, innahu qad ghufira lak, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameisha kusamehe. Msiniulize ni sauti ya nani, sijui. Imamu Ali hajasema ni sauti ya fulani, ila anasema nudiya min alqabr, imetoka sauti ndani ya kabri ya mtume kumwambia yule sahaba wake, we usijali, Mungu ameshakusamehe. Ni kabri ya nani ukienda kuomba dua Mwenyezi Mungu anakusamehe? Wewe sema tu mtume mtu kama sisi, baba yako tu si mtu kama wewe. Baba yako kimuona na mheshimu, lakini mtume unataka awe wa kawaida. Subhanallah, huyu ni Muhammad, kabri yake imefanya maajabu, yeye amefanya mangapi? Alafu Muislamu anajitoa yeye ni adui wa sifa ya bwana mtume. Akielezewa mtume ni mtukufu ndo anachukia kabisa. Akisikia kuna watu wanamtukuza mtume anachukia. Ukiwa wewe utamchukia mtume, uchukie sifa zake, unampa fursa gani yule asiyemwamini mtume? Walomfahamu mtume, walomwamini mtume mwanzo, walikiheshimu mpaka kabri yake, wakijikuta na madhambi wanakwenda kuililia kabri yake mtume. Sasa wewe uko Goma, kabri yake Madina, pesa huna, hata kumwenzi mtume katika roho yako unashindwa. Ikiwa wewe unashindwa, unawafanya mpaka maadui wale wanaochukua nafasi ya kumwenzi mtume katika roho yao. Billahi alaikum, huyu mtume ni mtukufu jameni. Mungu mwenyewe kumpa jina, amempa jina lake nani? Mtukufu, Muhammadun, yani mtukufu. Wewe unakuja kutuambia ni wa kawaida tu. Subhanallah. Watukufu wa Islam, huyu mtume, mashekhe wametuelezea mtume kila siku, lakini hawajamaliza kumueleza mtume, na hii ni alama ya kwamba ni mtukufu, si kama sisi. Ameishi 63 za tu, lakini hebu vichukue vitabu vinavyoeleza maisha yake mtume, utakuta ni vitabu zaidi ya 1000 muallafati tofauti, plus de 1000 auteurs wamemwandika mtume, mpaka na wasio Waislamu wamemwandika mtume. Voltaire Catholic ana kitabu chake cha maisha ya bwana mtume Muhammad. Mpaka Voltaire anasema hakujawahi kupatikana mtu aliyezaliwa chini ya nuru ya mwanga kama Muhammadin. Catholic Voltaire, waliosoma filosofia wanamjua philosophe français Voltaire ni auteur wa livre ya biografia ya mtume wetu. Lakini kuna Muislamu anaona kutaja mtume kuna muumiza mtume wa subhanallah. Napoleon Bonaparte, empereur wa France, ndani ya testama yake yeye, ndani ya testama ya Napoleon Bonaparte anamsifu mtume Muhammad kwa jina lake na sifa yake, anasema Muhammad le prophète de l'Islam. Napoleon Bonaparte akiwa Saint Helena anapigwa na magonjwa, hawezi kurudi France, amepigwa vita, basi anajua atakufa. Testama ya Napoleon na iko mpaka leo. Lakini katika sisi Waislamu ndo kuna mtu anajitoa kabisa kujifanya adui. Si adui wa mtumi, hatujasema hawamtaki mtumi, lakini hawamtaki mtumi kusifika. Kuna yule ameniletea hadithi katika Sahihu al-Bukhari ambayo mtumi anakataa kusifiwa. Ya hadithi inatolewa sana, la taturuni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam, hadithun sahih. Mtume anasema msinisifu mimi kama vile manaswara walimsifu Isa. Hadithi hii haijakataza mtu kumsifu mtume, inakataza namna ya kumsifu mtume. Ni mfano nikikwambia usiwe unakula kama maibobo, sijakukataza kula. Sijui mnanisikia. Nikikwambia usiwe unakula kama maibobo, sikukataze kula, na kukataza namna ya kula. Kwenye hadithi hii mtume hajakataza kusifiwa, amekataza tusimsifu kama Wakristo walivyomsifu Yesu. Wamemsifu vipi? Mwana wa Mungu. Wamemsifu vipi? Mmoja katika waungu. Wamemsifu vipi? Yeye ndo Mungu. Lakini sisi hiyo haturuhusiwi, ila umsifu mtume ni Abdullah, mtume ni Habibullah, mtume ni munjil khalaiqi min jahannam, mtume ni hiki. Msifu mtume kwa sifa zake, sio kumsifu kama Wakristo. Ndo hadithi na maana yake. Na hakuna muda mzuri wa kumsifu mtume kama muda huu ambao amezaliwa ndani yake. Kama hivyo Waislamu sote hapa tunafanya jitihada kubwa kwenye Qur'ani nyakati ya Ramadhani. Kwa nini tunasema sote Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani? Ndiyo, fihi unzila, fihi nuzila. Katika Ramadhani ndo Qur'ani imeteremka. Kwa hiyo tunaheshimisha sana Qur'ani ndani ya Ramadhani, ndiyo. Na katika mwezi huu ndo mtume amezaliwa. Ni mwezi wetu kumheshimisha mtume kwa kutangaza sifa zake, kwa kumsalia zaidi, kwa kufanya kheri zote za sisi kutukaribisha na yeye, ili awe shafaa yetu ya kutuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un fastaghfiru li wa lakum wa lisairil muslimina wal mu'minina wal mu'minat la'allakum tuflihun. Istaghfiru rabbakum. Alhamdulillah, ashukru lillah, أسقي صلاتي وسلامي لرسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أيها الناس، أوصيكم وإياي بالتقوى الله، فقد فاز من اتقاه حق تقاته فوزا عظيما. Shukrani ni ya Mwenyezi Mungu na sifa ni ya Mwenyezi Mungu, na ninazipeleka sala na salamu kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia kwamba Muhammadin ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Rehma na amani zimuendee bwana huu na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na wale watakaomfuata mpaka siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu, tumuogope Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Namalizia hotuba yangu nikiwakumbusha mtume ni mtukufu. Tena utukufu wake ni utukufu ambao unavifanya vitukufu vitu vilivyoshikamana na yeye. Si yeye kuwa mtukufu, bali vile vilivyoshikamana na yeye navyo vinapata utukufu. Hebu fikiri, mtume ni nani? Familia yake mtume. Siku zote tunasemaka mke wa president si president bwana. Mtoto wa president kwanza haiko mambo ya gouvernement. Tunasema hivyo. Haya, hebu tizama familia ya mtume. Mwenyezi Mungu amejaalia familia ya mtume inaweza ikakubalisha au kuvunja swala yako. Nifuateni vizuri. Descendant wa mtume, mtu katika familia ya bwana mtume, ni sababu yake swala yako ikubaliwe au isikubalie. Wacha mtume, familia yake. Mnaweza mkastuka. Ndio. Nguzo miongoni mwa nguzo ya sala ni salati al-Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Usipoisoma hii huna swala. Swala yoyote ya faradhi. Mwenyezi Mungu umpe rehma na amani Muhammad na familia yake Muhammad. Mpaka familia ya Muhammad ikiwa ni nguzo yako ya sala yako. Wacha yeye mtume, bali mpaka na familia yake. Ukaswali, Hujaswalia familia ya Bwana Mtume katika swala yako, huna swala. Kwa sababu salatu ala nabi iliyo nguzo katika swala ni salatu Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mungu mswalie mtume na familia yake mtume. Mpaka na familia ya mtume ikawa ni nguzo ya swala yetu. Mtu anakuja anakuambia mtume ni mtu wa kawaida tu. Mbona baba yako atajwe pale? Mbona mfalme wenu hatajwe pale? Mbona mizimu ya kabila yenu haitajwe pale? Lakini atajwa mtume na familia yake mtume. Huyu jamaa si mwenzetu sisi. Narudi tena, huwa albashar, mtume ni mtu. Hatuseme ni Mungu, hapana. Hatuseme ni malaika, hapana. Hatuseme ni jini, hapana. Hatuseme ni mnyama, ni mtu. Huwa albashar la kalbashar, lakini si kama watu wengine. Ni mtu gani kila adhani kitolewa anatajwa? Wamejaribu wale mashia kumweka Ali kwenye adhani, lakini kabla ya Ali wenyewe wanamweka kwanza Muhammad. Mnaona? Waliojaribu kumpenda mtu lakini wameshindwa kumpenda zaidi ya mtume. Wamemweka mpaka kwenye adhan, lakini kabla waseme ashhadu anna aliya waliyallah, wanaanzaga kwanza kusema ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Nani katika ardhi? Nani? Alfajiri, adhuhuri, asr, magharib, isha, alafu naamka ni mtu kama mimi. Kama ni mtu kama wewe haina shida, si mko sawa, tunakubali sisi tufanye nasikhu, tuite bila pesa, mimi nitakubali. Wewe utuambie tu, wewe utuambie tu tangu leo atoke hapa kuraje yoyote anayesemaga mtume ni mtu kama yeye asimame aseme tu tangu leo kwenye adhana muntaje, nitamkubali huyo. Thubutu hakuna. Halafu uje useme mtume mtu kama sisi, kumsifu mtume tunamsifu sifu nini mtume kama sisi? Subhanallah, mtume si kama sisi. Kabri yenyewe ya mtume imefanya matukufu mpaka kusamehe watu madhambi yao. Familia ya mtume ikawa ni sababu yako wewe swala yako ikubaliwe au ibatilike. Sasa huyu mtume mwenyewe ni wa namna gani? Ikiwa connection zake, vitu vyake vya karibu vinasamehe madhambi, vitu vyake vya karibu vikawa sababu watu wake wa karibu wakawa sababu yako wewe sala yako kukubaliwa. Sasa yeye mwenyewe ni nani kwetu?